True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Utaitumia tu hivi ninavyotumia mimi. Hebu itumie nikusikie mambo.
Poa sana.
Hebu ongea tena mambo.
Poa sana mwana.
Bado sikusikii vizuri.
Poa sana.
Hapo sasa nimekusikia. Ukoje?
Niko poa, naendelea kusukuma kifungo
Umekuwa hapa kwa muda gani tayari?
kutoka mwezi wa 7 last year.
Kifungo kinakupelekaje?
Yanipeleka hivi hivi, lakini ni kung'ang'ana juu hakuna otherwise. Usi unajua huku hii kambi yetu hii ya huku kung'ang'ana tu.
Okay, msikilizaji, ndugu yetu ametuambia yuko hapa ndani katika gereza hili la wanaume, Industrial Area Maximum Prison under Location. Amekaa hapa tayari miezi 7. Nikukaribishe kwa pamoja tuweze kufahamu alichokifanya hadi akaishia katika gereza hili. Haya ni makala ya True Story ukiwa nami Melody Sinzore.
True Story.
Na wewe waitwa nani?
Mimi naitwa Kalmax Omondi Otieno.
Hey, COO.
Yes.
Nilikuwa na JOO, sasa nimepata COO. Kalmax Omondi Otieno.
Omondi Otieno.
Otieno ni baba ama ni wewe mwenyewe?
Ni baba.
Yuko wapi?
Ako Kayole. Nimegrow Kayole, but nikishikwa nilikuwa nakaa Huruma karibu na ndugu yangu.
Ulikuwa unaishi mwenyewe Huruma ama ulikuwa unaishi kwa mtu, kwa wazazi?
Nilikuwa naishi mimi mwenyewe.
Ulikuwa unafanya shughuli gani za maisha Huruma?
Niko na pikipiki, nilikuwa nabebana.
Oh, ulikuwa unabeba watu?
Nabeba watu, customer hapa kule.
Umebeba watu kwa muda gani?
Kama mwaka mmoja hivi na miezi kadhaa, miezi kama 4, mwaka na miezi 4.
Ilikuwa inakuingizia kitu vizuri?
Ilikuwa inanisaidia, lakini inategemea na ile stage bado huko. Kama ija grow bado, inategemea na population ya watu juu pale kwa stage mko watu kadhaa.
Kwa siku ulikuwa unatengeneza kama how much?
Nilikuwa natengeneza kama ikiwa kidogo sana, siwezi kosa kitu kama ngiri na pikipiki bado nimefanyia service, mafuta iko nayo.
Ulikuwa umeoa?
Sikuwa nimeoa, tuseme nilikuwa tu na girlfriend, yani anakujaga kwa nyumba anafua kienda.
Okay. Sasa ni nini ilifanyika COO Kalmax Otieno? Ni nini ilifanya mpaka ukashikwa? Imekufanya umekaa hapa ndani miezi 7?
Kitu ilifanya nikashikwa ni kukaanisha na vijana, unaona. Tulikuwa tumetulia mahali, ilikuwa ni Saturday. Obvious unaona weekendi lazima utafute siku moja ile unaweza tulia. Nilikuwa nimetulia. Sasa niko na vijana wangu mtaani, kabla nihame Kayole kuna wale vijana tulikuwa bado tuna hustle nao. Sasa nilikuwa nimeenda kuwatembelea. Kwa hiyo harakati yetu, unajua bangi na vijana wakosagi.
Oh, bangi.
Sasa vuta vuta hapo, maskari wakatokea.
Vijana wako sagi. Mnafanya nini hapo?
Tulikuwa tunavuta bangi, maskari wakatokea.
True Story.
Venye walitokea au marafiki zangu wengine walitoka, walikimbia. Mimi nikashindwa kukimbia juu niko na pikipiki ya.
Wenzako wakatoroka.
Wakatoroka.
Wakakuacha.
Wakaniacha. Sasa unajua singekimbia niache pikipiki. Ikabidi nimebaki nayo.
Jamani.
Tukashikwa sio.
Mlishikwa wangapi?
Mimi na pikipiki.
Oh,
Mimi plus pikipiki yangu tukabambwa.
mkashikwa wewe na pikipiki yako.
Mimi na pikipiki. Hao wengine walifaulu kwenda, nikabaki nikiwajibia maswali.
Ukabaki ukiwajibia maswali. Jamani.
Sasa kati ya hizo maswali ndo kuna zingine zikuwa najibu. Juu sasa swali ananiuliza wamekimbia nini? Mimi najaribu kuambia ni bangi walikuwa wanavuta, hakunisikiza, unaona? Sasa venye nilifika police station, mimi nikapelekwa kotini, nikabeba kesi yote, nikapelekwa Makadara koti.
Baada ya muda gani?
Baada ya siku kama 2 hivi.
Hizo siku zingine ulilala kwa seli ya wapi?
Ya Kayole.
Oh, Kayole Police Station.
Nikalala Kayole siku 2, ya tatu nikapelekwa kotini, nikakubali, nikaambiwa nirudi baada ya 14 days. Saba day 14 ndio nikafungwa.
Ukafungwa?
Mwaka moja.
Oh, mwaka mmoja. Na tayari umekaa hapa miezi 7.
Sasa nimekaa miezi 7.
Kwa hivyo bado kama miezi 5.
Nimebakisha kitu kama miezi 4 hivi.
Oh, miezi 4 hivi.
Nitatoka hiyo mwezi wa 7 tu yenye nilishikwa bado.
Sasa Kalmax, juu unanichekesha, unasema ulishikwa wewe na pikipiki yako. Pikipiki iko wapi?
Pikipiki ilitoka.
Oh.
Unajua nilifuatilia, unajua nilituma watu wakafuatilia station.
Okay.
Ikatoka.
So pikipiki hiyo ilitoka. Wewe ndio ulibaki ndani.
Pikipiki unajua ina shida. Walikuwa wanataka tu barua zake, pikipiki wana shida nayo.
Sasa iko na nani saizi?
Iko na babangu huko Kayole.
Okay. Na nikuulize aje? Unasema kwamba mavijana mkiwa mmeketi sehemu lazima kuwe na bangi. Hivi hamjui kwamba bangi si halali hapa nchini?
Si ati hatujui, tunajua. No, si unaona ile bado ile ujana yani.
Ujana.
Hiyo ujana ndio inachanganya watu sana.
Umeshawahi kushikwa siku nyingine?
Sijaishikwa.
Ndo mara ya kwanza. Jamani, what is your greatest lesson? Unatoka gerezani kama umejifunza kitu gani kikubwa zaidi?
Gerezani imenifunza kitu ya kwanza, imenifunza subra. Kuwa na subra. Kitu ya pili imenionyesha bado kuna mahali nilikuwa nacheza flat yani, unaona? Yaani nasoma na yangu pekee, nimesoma na yangu, si ile ati ndaelezewa hivi na hivi. Nimekuja gundua hata mimi mwenyewe, mimi ni wa serikali. Design kuna vitu siwezi bado fanya. Nimegundua mimi ni wa serikali juu sasa kuna kitu nikifanya inafaa nikuwa nimepata ruhusa, nimejifunza mbaya.
Una ndugu zako na dada zako?
Niko tu na ndugu mmoja, tuko wawili kwetu.
Yuko wapi?
Ako Huruma yeye.
Yeye huja kukuona?
Yeye anakujaga, dad bado anakujaga.
Alisema nini aliposikia umeshikwa?
Yes, sasa unajua alikuwa amekuja kunitoa stay huko police station. Ikakuwa tu amebaki na pikipiki, hata hiyo bado ndo inamsaidia huko nje.
Oh. Na huko kufunga ulikofungwa mwaka mmoja ulipewa fine?
Nilipewa fine Ya 100,000.
Ya pesa ngapi? Eh?
100K. Ikakuwa ni flat.
Karl Marx. Ikawa ni?
Ikakuwa ni flat, hakuna do. Ikabaki ni sukume tu sasa ina.
Ikabaki usukume namba. Jamani.
Mimi naweza taka tu vijana kama wananisikiza, huku sikupoa.
Alafu mimi huona kwa magereza kila mtu anakuwa na jukumu lake ambalo analifanya. Sasa wewe ufanya nini? Wewe umeallocate kufanya shughuli gani hapa ndani?
Mimi niko huko kwa duty office.
Oh, kule mbele.
Huko mbele.
Asuko ni kuzuri.
Huko sasa mimi kazi yangu ni kuendea watu wenye wanaenda nyumbani, wenye wamelipiwa fine. Hao ndio na watu wanga wakienda wananiacha.
Wakienda wanafanya nini?
Wananiacha. Mimi nangoja tu ile tarehe 1 ile mwezi wa 7.
Pia wewe mtu akutoe.
Mimi sasa mimi mwenyewe si ndio nawaita, mimi nitakuwa nishajipeleka, mimi nitajileta hadi hapo. Hiyo tarehe ikifika, mimi si unajua hizi niita juu mimi najua.
Kwa hivyo kazi yako ni kuita watu wenye wanaenda sasa.
Mimi nitaka watu wanaenda ama koti hivi. Mimi sasa ndio kazi yangu.
Unajua shuleni tulipokuwa tukifanya form 4, mimi nilisoma boarding school. Ulikuwa unawacha uniforms zote unagawa sweta zako, blazer, skirts, unagawa hadi yani kila kitu, mattress nini, unawachia watu wenye wanabaki. Kama shopping ulikuwa umebaki nayo tissue, sabuni. Wale wenye uenda wao wanakuachia.
Hivyo ndo wanafanyanga. Sasa unajua wanafanya hivyo, no si ati ni pande yangu. Si unaona kwa hizi block. Hizi block wanakaa watu wengi sana ndani. Unapata sale marafiki zake wenye walikuwa karibu na yeye, hao ndo wanagawa.
Wanagawanya.
Mimi sasa nikuja nimuite jina. Obvious wakiniona tu wanajua gauni mtu anaenda Washa grab vitu zake hapo kando.
Nyumbani. Asante. Mimi nimefurahi sana kuongea na wewe. Asante sana.
Hakuna shida. Hadi mimi nimeshukuru.
Si ndio? Salamu zako zimwendee nani huyo ndugu yako mmoja, hebu msalimu.
Anaitwa Sheldon Otieno, ako Huruma Madoa, namsalimia sana na bibi yake.
Okay. Yeye yuko na bibi.
Ako na bibi.
Asante. Haya msikilizaji, tunazidi kujifunza kutoka kwa ndugu zetu ambao wako katika magereza yetu hapa nchini. Cha msingi ni kwamba tunajifunza kutoka kwao, nao pia wamerekebika, kwa hiyo wakirudi nyumbani tunawapokea. Nakamilisha makala ya True Story leo hii nikiwa nazungumza na ndugu yangu Karl Marx Omondi Otieno, COO.
Otieno. Yes.
Hadi wakati mwingine, asante sana kwa muda wako. Mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.